Na mtazamaji wa Wasafi Media, ripoti zinatokea hapa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jijini Dodoma, na kikubwa zaidi leo kuna ripoti ambayo inahusu mtoto mchanga kabisa ambaye ameokolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji eneo la Ipagala huko, na mtoto huyu ameokolewa katika shimo la choo baada ya kudumbukizwa na mama yake mzazi wakati alipojifungua tu, na huyo mtoto kisha akamtupa kwenye tundu hilo la choo. Sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wamemwokoa mtoto huyo ambaye alikaa kwenye shimo hilo siku 3. Mtoto huyo alitupwa siku ya Ijumaa na leo siku ya Jumatatu ndipo ameokolewa. Na ninavyozungumza nayo mtazamaji, mtoto huyo sasa hivi anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, na mama mzazi wa mtoto huyo ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kupitia Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili kutokea hapa jijini Dodoma. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanatueleza kuhusiana na kisa hiki.
Leo hii tumepokea wito wa maokozi kutoka kwa Bi Happiness Nyanya majira ya saa 4:40 kwamba maeneo ya Ipagala mtaa wa South Empire kuna sauti ya mtoto anaisikia katika tundu la choo. Mara moja crew iliyokuwepo zamu ilienda kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya hiyo operation, na waliweza kufika kwa wakati, na kwa bahati nzuri yule mtoto alikuwa bado yuko hai. Kwa tulitumia muda mchache kama dakika 10 kuweza kufanya yale maokozi na mtoto akawa ameokolewa, na tukamkimbiza mara moja katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa. Kwa hiyo zoezi lilienda kwa wakati na tunamshukuru Mungu, yule mtoto yuko mzima na anaendelea na matibabu. Mtoto kwa kawaida katika tundu la choo tunaamini kuna hewa ya carbon dioxide, na kwa minajili hiyo hakuwa katika hali ya kujiweza sana, lakini alikuwa anaweza akafanya matendo kadha wa kadha. Kwa hiyo mtoto alikuwa salama. Kwa taarifa za mama anayekaa na yule binti, toka jana walianza kuona dalili hiyo kwamba watoto wakati wanacheza huko nyuma wakawa wanaona kana kwamba kuna sauti, lakini baada ya, kwa sababu ilikuwa ni giza, baada ya kwenda kuangalia kwenye lile shimo hawakuweza kuona vizuri, na kufikia leo asubuhi, baada ya kuangalia tena kwa umakini zaidi, wakaona ndani kuna mtoto, mkono wa mtoto mchanga na sauti akiwa analia.
Na leo kwetu kama wazima moto ni fahari kwetu kubwa, kwa sababu tumeweza kuokoa maisha ya mtoto ambaye ametupwa chooni kwa muda wa siku 3, lakini kupitia askari wetu mahiri wenye taaluma ya uokoaji tumeweza kumwokoa mtoto huyo, na hapa kama mlivyoona tumeendelea kumtembelea na mtoto anaendelea vizuri. Tumemwokoa tayari mtoto huyu wa kike, lakini rasmi kwa sababu tuna mtandao wa kike wa wanawake wazima moto hapa Tanzania, tutatoa msaada hata kwa namna yote, msaada wa mali, msaada wa fedha, vifaa, ili na sisi tuchangie katika kusherekea uhai huu ambao tumemwokoa mtoto huyu kwa leo.